Yeah, man, Pool Beach, ladies and gentlemen, Breezy said, feed line. My name is Ree. That's why we do we talented Watasha Generation. Travis Scott. E bana, rapa kutokea nchini Marekani Travis Scott ametoa yake ya moyoni ili baada ya watu zaidi ya 11 kufariki dunia katika lile tamasha lake la The Astroworld. Okay, teams wenyewe wanasema kwamba sababu za watu kufariki dunia ni mwamba mmoja ambaye alikuwa na sindano ya madawa ya kulevya, so alitumia kiuhakika na kuwachoma washikaji zaidi ya 10 ambao walikuwepo katika ile tour au katika ile event, okay, ambao walikuwepo katika lile tamasha. Mshikaji alikuwa anawachoma watu kienyeji yenyeji na kuwachoma choma watu bila wao wenyewe kupenda, lakini maafisa wenyewe wanaendelea kufanya utafiti ni ipi sababu ambayo ilipelekea watu wengi kufariki dunia na wengi kupata majeraha. Travis Scott mwenyewe amesema kwamba atatoa ushirikiano kwa maafisa, lakini pia atatoa msaada kwa watu ambao wameathirika katika familia ambazo zimeathirika. Amesema kwamba hakuwa anasikia by the way, lakini watu wengi walikuwa wanalalamika kwamba show igairishwe baada ya kuona watu wanafariki dunia, wengine wanajeruhiwa. That's the weekend ilivyoenda kwa Travis Scott. Pole sana kwa familia ambazo zimepoteza maisha, lakini kwa familia, kwa washikaji ambao wote wameweza kuumia katika show ya kibabe ya Travis Scott. Huyo ndo Travis Scott rap kutoka nchini Marekani pale hivi. Show moja ilikuwa imejaza kinoma noma funga mwaka show ambayo ilikuwa iko full kinoma noma katika Astroworld. My name is Eddie, that's why we do we talented.